Jina ni Benjamin School. Shida zetu ambao tuko nazo kwa hii shule, kitu ya kwanza, last year registered students ambao walikuwa hapa Isongo walikuwa 179. Out of 179 ni mtoto mmoja tu ambao alipita. Kitu ya pili ambao sisi wazazi tuna complain, walimu ambao wanaletwa wale wenye bado hawajakuwa wa serikali wanaletwa hapa wanafanya kazi bila kulipwa. Sasa hao walimu wakienda darasani huwa wanakaa tu. Sasa baada ya 3 to 4 months tena wanafukuzwa, wanaenda wanaleta wengine. Sasa mtoto ambao watoto kufikia sasa, watoto wakiona sasa tena mwalimu mwingine amekuja tena, huyo mwalimu mwenye amekuja anaanza toa fresh tena, kwa baada ya 2 to 3 months au wanafukuza tena wengine mshahara hawalipwi. 2 3 wale wenye wamechukua tenders kwa hii shule kuleta mboga, kuleta nyama and whatever, hao watu hawalipwi. Na ukienda kwa shule uulize principal kwa nini, anakuambia ati serikali bado haijaleta pesa. Sasa hiyo vitu ndio imechangia sasa wazazi wakaonelea kitu ambayo inafanya watoto kuanguka ni kubadilisha walimu. Leo ni huyu, kesho ni huyu, kesho kutwa ni huyu. Hiyo tu ndio imefanya wazazi kuamua we aende, tuone kama mabadiliko ingine inaweza patikana.
Kuna maswala ya
Hiyo sasa ndio inachangia kwa sababu hiyo inaweza changia kwa sababu watoto wengi wakitoka hapa kwa gate tunaona kama wako mimba, na yeye mwenyewe complain. Na sisi kama wazazi ilikuwa inatakiwa atuite atuelezee ni kwa nini hao watoto wanakuwa namna hii, lakini hatujaitwa, tunaona tu watoto kama wamebandikwa mimba. Hapa tumeamua vile ametoka atoke, akirudi hapa sasa atakuwa ameleta tu shida zingine.
Malilio yetu tulikuwa Majina naitwa Joy.
Anza na jina, angalia huku. Joy nani?
Niko kwa hii shule kama mzazi, niko hapa na mtoto. Sisi complain yetu, huyu mwalimu akikuja hapa mini score ilikuwa 5. Amerudisha chini mpaka imefika 2. Hii shule ni kubwa sana, anaangusha shule, kubadilisha walimu wa board kila mwezi, akiwachange anawachange, ndio imeaffect mpaka watoto wameanguka. Alafu kuna wizi ilitendeka kwa hii shule. Wizi ikafuatiliwa mpaka simu ikapatikana ya wezi. Huyo mwalimu alichukua hiyo simu akaenda nayo na akatudanganya baadaye ati mwenye hiyo simu alikufa. Alijuaje alikufa kama yeye si mhusika kwa hiyo wizi? Hapo tuko tunamshuku tu kabisa hapo. Anajua wizi nani alitenda, yeye ndiye alikuwa na wale wezi. Alafu kuuza vitu kwa shule kila mara. Anauza, anauza, anauza na kuweka watoto kwa barabara kila mara. Watoto wanaenda wakirudi, wanaenda wakirudi. Hata mimi niko na mzee wangu anafanya hapa, miezi imeisha miezi 8 bila kulipwa. Anataka ndoa yangu iharibike ama nifanye aje? Nianze kutafuta mpango ya kando ni watoto wakule. Huyo mwalimu nimeudhika na yeye sana, hata nimekasirika kufika kaa ashaenda. Nilikuwa nataka pia mimi nimlipue akienda.
Labda wizi nini ilifanyika?
Kwa ofisi yake hapo wakabomoa na ya deputy. Mwisho kuhojiwa anasema hakuna kitu ilipotea. Kurudi nyuma anasema ati 25,000 ilipotea hivyo, anataka akate kila mfanyikazi 20,000 20,000. Soldiers elfu 20 20, ati hao ndio walikuwa wahusika hapo. Na mwizi yeye ndiye anajua mwizi juu alibaki na simu. Tulitaka kufuatilia hiyo mambo kabisa akakataa. Si mwalimu mzuri.
Mazingira ya shule Yeah, haswa
Iko mbaya sana. Iko mbaya hata wakati alijaribu kutengeneza hiyo shule kurudia upya, badala hiyo mabati kuzungusha raundi izungushe shule ni kuuza. Kazi yake ako na tamaa na pesa.
Naitwa Jared Washikawere, mimi ni mfanyakazi wa Isongo Secondary School kama security. Complaint yangu ilikuwa principal hatulipi miezi 7, miezi 8 ndio tunadai saa hii, na security wise fence hakuna kwa shule, na kuna wizi ilifanyika ofisi ambapo hakuna kubomoa kwa mlango ya nje, na ambapo ya ofisi ndio ilibomolewa na pesa ikapotea hapo, na simu ilikuwa ndani ambapo hatukupata mwenye simu. Mwishowe principal anasema mwenye simu alikufa na simu ilikuwa on, ambapo tulijaribu kupikia wenye walikuwako ndani ya simu, tukapata ni watu wenye wanatoka sehemu yake huko Bulondo huko. Sasa hiyo mwelekeo ikapoteza, sasa akatusimamisha sisi kazi, ndio baadaye tena akaturudisha na tukatwe shilingi 20,000 kwa kila mtu kulipa hiyo pesa, na malipo hata kwa board teachers hakuna, inachangia watoto kuanguka kwa mtihani. Mwezi mmoja mwalimu amebadilishwa ameenda, mwezi mmoja ameenda.
Sasa hiyo ndio inafanya hata sisi tuchangie, afadhali mwalimu atafute pahali pengine, atafutie hapo riziki yake, lakini hapa hatutaki fence.
Umesema hakuna Yeah. Hiyo ni kumaanisha
Na narudi kutoka kwa security. Sisi ndio tunataka tuangalie hiyo, na hakuna fence.
nataka unieleze
Lawama inarudi kwa security kwa sisi.
kwa ajili ya nini?
Miezi 8 mpaka saa hii.
Thank you.
Aende bwana. Kwa majina utamuita Crispinas Mbakaya, ikiwa mkaazi wa eneo la Isongo. Mimi kama mkaaji wa Isongo, kweli tunaona shida kwa shule yetu ya Isongo, ambayo ni Isongo Secondary. Mwalimu mwenye aliletwa hapa alikuja kama performance iko sawa, lakini kwa saa hii performance imeshuka sana. Walimu wanalia, wafanyakazi wanalia. Hata pia mimi ni mkazi wa hapa, nilifanya hapa kazi ya kupika picha. Mwalimu alinikula 8000 principal. Kwa hivyo yenyewe alikuja huku badala ya kukuza jamii yetu ama eneo letu, eneo limerudi chini sana. Kwa hivyo tunaomba aende, tupate mwalimu mwenye akacha na kufanya kazi, akuze shule yetu, akuze community yetu. Pia sisi tukuweko na profesa. Lakini venye tumekaa saa hii inakaa tutatoa tu wa bodaboda peke yao, hatutakuwa na watu wa madaktari, hatutakuwa na mainjinia. Kwa hivyo aende kabisa, nasema aende. Asante sana.
Sawa sawa. Wacha nipate picha ya shule, nipate picha ya polisi wenye wamekuja.